Zaidi ya waumini 10,000 wa dini ya Kikatoliki kutoka mataifa tofauti ulimwenguni walimiminika katika kanisa la St. Peters huko Vatican kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa njia ya kipekee. Papa Francis akitaja siku hii kuwa yenye upendo na kuhimiza Wakristo kuwajali na kushiriki pamoja na wahamiaji ambao hali za kimaisha zimewazonga. Akitaja kisa cha Maria mamake Yesu na Yusufu wakati walipohitaji pa kujifungulia mwana wao miaka 2000 iliyopita. Ujumbe sawia na huo ukihubiriwa katika makanisa tofauti humu nchini, kasisi wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akitaja upendo na uwiano kuwa mambo yanayohitajika humu nchini.
To urge Kenyans, this is a moment of reconciliation, a moment of forgiveness. Christ came as an emblem of forgiveness to forgive us our sins. We also need to forgive one another to emerge victorious again after that long contested electioneering period in Kenya.
Na katika kanisa la Kikatoliki la Holy Family Basilica, Cardinal John Njue akisisitiza ujumbe huo huo hususan kwa viongozi wa kisiasa.
We are being asked to pray for our leaders so that whatever will be said, whatever will be decided, whatever will be done may be that which is really in full respect of the dignity of the persons they have been called to lead.
Kazogunga, Citizen Nipashe.